Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amefurahishwa na ujenzi wa soko jipya la kisasa ambalo linalojengwa katika eneo la Donge Mtambile. Pia amesisitiza katika mradi huo zile fursa za ajira za muda mfupi wapewe wakazi wa eneo hilo. Kikosi cha KVZ kinatarajia kukamilisha ujenzi wake wa soko jipya la kisasa mwezi wa 7 2023.
Tumekuja kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi, kwa sababu kukabidhi site tayari wameshakabidhiwa, lakini kulikuwa na kazi ya kubomoa ili tujenge na hatimaye tuanze rasmi ujenzi. Nachoweza kusema kwamba mimi binafsi nikiwa mwakilishi wa serikali kwenye ngazi hii ya mkoa, nimefurahi sana na nimefarijika sana na mashirikiano makubwa tuliyoyapata kutoka kwenye uongozi wa jimbo hili la Donge, hasa kupitia mwakilishi. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mwakilishi amekuwa karibu sana na ufuatiliaji wa jambo hili. Alianza kumbana waziri huko, wakaja kuja kuutambulisha mradi, maana wako waliokuwa wanasema haujengwi, lakini wakaja hatua ya pili kuja kuonyeshana eneo, na nadhani kulikuwa kuna eneo la kwanza ikabidi tulibadilike lije hili la pili, lakini leo hii tupo kwenye hatua ya sasa mradi huu unaanza ujenzi wake. Kwangu mimi ni faraja kubwa, na ni kweli kama alivyosema kwamba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jinsi ambavyo yuko mstari wa mbele katika maendeleo ya nchi yetu ukiwemo mkoa wa Kaskazini. Kwa hili tu la masoko, sasa hivi tunavyozungumza tuna maeneo matatu yanaendelea na ujenzi. Tuna Mkwajuni, jimbo la Mkwajuni, Chaani, jimbo la Chaani, na hapa Donge kwa Kaskazini B, jimbo la Donge. Wako waliokuwa wanafikiri soko hili tuanze kulijenga Mahonda. Ni rai zuri na wazo pia zuri, na bado litatekelezwa, isipokuwa kwenye kupanga tunasema ni kuchagua. Yako mambo yanatangulia, mengine yanafuata. Kwa hiyo kwa mkoa wetu na wilaya hii ya Kaskazini B Unguja tumeanza na eneo la Donge. Tumeshaanza kwa ujenga wenyewe kwa fedha za ndani katika eneo la Kitope, lakini vile vile baadaye tutakwenda hapo Mahonda na Bumbwini mote kuendeleza na ujenzi wa masoko kwa mujibu wa mpango ulionao. Sisi ujio wetu ni mfupi sana leo, na ujio wetu hasa ni kuja kuona jinsi kazi inavyoanza na kuondoa vikwazo ambavyo vinajitokeza. Moja ya kikwazo ambacho kwa sasa kinafanyiwa kazi leo hii ni suala la muonekano wa ramani ili kuweka mazingira mazuri. La pili ni suala la mita za umeme, nalo hilo tayari tumeshawapigia wahusika wanakuja. Na hayo mengine nayo pia tutajitahidi yatakayojitokeza. Tumetajwa suala la kukata mshelisheli. Naamini kwamba nalo taratibu zitafuatwa ikibidi ukatwe. Natumia neno hilo hilo. Ikibidi kukata mshelisheli, nadhani utaratibu utafuatwa ili nao uweze kukatwa bila matatizo yote. Na kwa vile Mheshimiwa Mwakilishi ametuhakikishia hapa kwamba hakuna nyundo itakayokatika kwa sababu ya wazee wa Donge kuwa hawakuridhia. Ikikatika ni ajali ya kawaida. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba kazi itakwenda kwa kasi. Wito wangu ni ule ule wito ambao hata wenzangu wamekuwa wakiutoa. Kwa kadri iwezekanavyo, kampuni ambayo tumekabidhiwa SAB pamoja na mjenzi tuliowakabidhi kazi hii, jitahidini iwezekanavyo kutumia vijana wa maeneo yanayozunguka hapa, na hilo litatusaidia ulinzi, hilo litatusaidia vile vile mahusiano mema nao, na wao pia watajifariji. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ameahidi ajira 300,000 katika kipindi cha miaka 5, na katika hizo zimo za kudumu na za muda. Kwa hizo ajira za muda ambazo zitajitokeza hapa, tunaomba sana mchukue vijana wa maeneo haya, ili na Mheshimiwa Rais siku akija akiuliza zile ajira zangu 300,000 zilifika huku, wananchi bila ya hofu waseme zilifika. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu hilo, na niombe tu mkurugenzi tuwe karibu zaidi na mjenzi ili tusije akawa anapata matatizo sisi hatupo. Nina hiyo soko linaanza ujenzi, tutoe ushirikiano na wenzetu hawa, kila ambacho atakuwa na kihitaji na kimo kwenye utaratibu wa kupatikana, Basi tuwasaidie kipatikane, ili mradi kazi yetu iende kwa haraka. Na nimefarajika kusikia kwamba mtafanya kazi masaa 24. Tukifanya kazi masaa 24 maendeleo yatafika kwa haraka. Na mimi hicho kwa kweli ndiyo ndoto yangu, kwamba tuende masaa 24 tumalize kazi haraka, tupate tupewe nyingi. Na mimi niwaahidi tu KVZ, tukifanya vizuri sana hapa, maana na wenzenu mafunzo tumewapa huko, basi msishangae tukija tukakuongezeni nyingine kazi kwenye wilaya hii ya Kaskazini tena mwaka huu. Kwa hiyo jitayarisheni vizuri, tutaomba mamlaka husika ziridhie. Kisha kuridhia, basi utaratibu utakamilika na hatimaye maendeleo yataweza kupatikana. Na niseme tu kwamba Donge inaingia kwenye historia mpya katika nyakati hizi ya maendeleo makubwa kwenye awamu ya 8. Na hilo wanadonge wanalifahamu na kwa kweli wanalichukua kama ni kigezo na mfano mzuri. Baada ya hayo niwashukuru. Sasa naomba kazi iendelee.
Kutoka Donge, Fatima Ali wa BS Online TV.